Ukame na uhaba wa chakula sasa ni jinamizi kubwa katika maeneo kadhaa humu nchini, maeneo ya kaskazini ya nchi yakiathirika zaidi. Lofty Matambo anatupa picha ya hali ilivyo na pia mikakati ambayo iwapo itatekelezwa huenda ikaokoa hali.
Marsabit ni mojawapo ya maeneo yanayokodolea macho mauti, mizoga ya mifugo. Kisa ni ukosefu wa maji na lishe kwa viumbe hawa. Mhandisi Daktari Onyango Ogembo ni mkuu wa kitengo cha utafiti wa maji na mazingira, yani Hydrological Studies, katika chuo kikuu cha Nairobi.
It is here with me and it was taken to the ministry and it is lying there.
Onyango anazungumzia ripoti na mapendekezo ya miradi mbalimbali ya kukabili ukame nchini, ukiwemo ule wa Nile Basin Initiative mwaka wa 2002 hadi 2006.
Conservation of water during the rainy season, that one, and in the northeastern, we could have galleries which can take the water to the plains.
Lakini anasema serikali haijalipa swala hili kipaumbele.
Tana River, we could have some reservoirs or some dams before Kindaruma and Masinga, which when during the drought, now the difference of the water, which is now low, can be compensated through those dams being emptied into the Masinga Dam.
Wakenya wamekuwa wakihoji kuwa miradi mikubwa kama ule wa Thika Super Highway wa kima cha shilingi bilioni 32 na ule wa reli ya kisasa yani SGR wa zaidi ya shilingi bilioni 320 ni mfano wa jinsi serikali kuu ilivyo na uwezo wa kuanzisha mradi mzito wa kumaliza ukame, ila nia haipo. Onyango anasema swala hili gharama yake sio kubwa. Kulingana na mhandisi Joseph Kioi, surveyor wa mawe na maji wa Borehole Masters, maji yanaweza kupatikana kina cha mita 180 hadi 300 chini katika maeneo kame. Jumla ya gharama za usorowea, uchunguzi wa NEMA na uchimbaji unaweza kufikia shilingi milioni 6.1 kwa kisima kimoja kirefu. Mradi wa Thika Super Highway uligharimu Kenya shilingi bilioni 32. Hizi zingeweza kuchimba visima 5,000, idadi ambayo ingeweza kuwasaidia wakazi wa kaunti za Marsabit, Mandera, Tana River, Garissa, Samburu, yatajwayo kuwa maeneo hatari kwa baa la njaa kulingana na Famine Early Warning System Network, sawia na Kwale, Kilifi, Machakos na Makueni. Kila eneo laweza kupata visima 500 na kusahau ukame kabisa. Sasa makali yameenea hata maeneo yasiyofikirika. Huko Nakuru wakazi wanakumbwa na ukame kiasi cha kutumia maji chafu ya mitoni na vidimbwini.
Hiyo kolera lazima tutapata kolera, hata wengine ni wagonjwa.
Kaunti ya Narok na Turkana hupata mafuriko ya kushtukizia kila mwaka, lakini maji haya yote hupotelea pote mchangani na kusababisha maafa kama yaya haya. Wakati wataalam wanaposema kwamba suluhu lipo katika mbinu na mapendekezo yao, vilevile wanalalamika kwamba wamepuuziliwa mbali na serikali tangulizi na iliyopo sasa, hivyo basi kuwaweka Wakenya katika hatari kubwa ya baa la njaa na ukame kila mwaka. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji.